Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo nilizonazo ni taarifa ambazo naweza nikasema sio njema kabisa kutoka kwa upande wa timu ya Young African. Morrison ndo vile tena, ni habari kubwa ambayo inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji au kiungo wa kimataifa wa timu ya Young African. Habari zikufikie ni kwamba Bernard Morrison ndo vile tena, mmesikia huko, winga bora na hatari wa wananchi Bernard Morrison atakosekana dimbani kwa miezi miwili kutokana na majeraha ya nyonga. Bahati mbaya sana Morrison anaumia katika nyakati ambazo Yanga walihitaji huduma yake katika michuano ya CAF. Usisahau Yanga wanakwenda kuanza mapema mchezo wa kwao wa ligi ya wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaochezwa tarehe 13 wakiwa away dhidi ya US Monastir ya Tunisia. Sasa wanamkosa winga machachari, winga hatari Bernard Morrison. Japo taarifa za mwanzo zilikuwa zimeenda kinyume na vile watu wanavyotarajia. Taarifa ya uhakika ni kuhusiana na majeraha ambayo ameyapata, majeraha ya nyonga Bernard Morrison, lakini mwanzo kabisa taarifa zilikuwa zinadai kwamba wengi walikuwa wanasema kwamba Bernard Morrison amevurugana na kocha, wengine wakadai kwamba kocha amemweka nje ya dimba, wengine wakasema Bernard Morrison amegombana na wachezaji wenzake. Tukitazama moja ya taarifa ambazo zilikuwa ni za propaganda ni za huyu anaitwa Tunaipenda Simba, alipost taarifa ambayo ilikuwa inasomekana hivi: Yanga mko serious kweli? Kuna mpya nasikia huko kiongozi anampenda, kwamba kuna kiongozi anampenda Morrison, kocha kaweka ngumu, asipobadilika eti jamani BM3 abadilikeje wakati mwamba hana neno kabisa, au anadaiwa kwamba au anawadai nyie uto wazee wa mikataba fekinyo. Yes, kwamba kuna migogoro, kuna kiongozi anamtaka Morrison, kuna wengine hawamtaki. Na ukitazama na comments zilikuwa ni nyingi, na wengine wakaandika taarifa ambazo wanaona kwao ni sahihi kabisa. Mfano huyu mwingine aliandika hivi: Morrison kampiga mtu huko Toporoni, mbona Simba alikuwa mstaarabu hivyo? Haya, lakini ukitazama taarifa za ukweli ni kwamba Bernard Morrison amepata majeraha ya nyonga na majeraha haya yatamweka nje dimba takriban miezi miwili. So michezo takriban mitatu ya kimataifa ambayo yote itachezwa mwezi huu wa pili, yote ataikosa. Hiyo ni taarifa ya uhakika ambayo imetolewa na club. Mengineyo huwezi jua kwa sababu kuna taarifa nyingine club huwa hazizitoi moja kwa moja, utakuja kuzisikia mtaani, lakini taarifa za uhakika Bernard Morrison atazikosa michezo mingi ya mwezi huu kwa sababu ya majeraha ya nyonga yatakomweka nje dimba takriban miezi miwili. Hii habari umeipokeaje kama shabiki wa Yanga au mdau wa soka? Na we ni shabiki wa timu gani na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment hapo in comment section. See you next time. Bye bye.